Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunajisikia vizuri sana kuwa na muda mzuri wa kuweza kuwa na jambo la kuzungumza kuhusiana na mambo ya kiungu. Na unajua ni nyakati ambazo ni kweli kwamba watu wanatakiwa kujua Mungu ni nani. Tumeishi kwa nyakati ndefu na kwa muda mwingi sana, na ni mengi sana ambayo tumekuwa tunayasikia duniani au humu ulimwenguni, lakini swala ambalo linahusu Mungu limekuwa ni swala ambalo lina mambo yake kadha wa kadha, na saa nyingine kila mtu anaweza akazungumza vile ambavyo anajua, lakini kuna umuhimu sana wa kuwa na utulivu pamoja na kile ambacho unakijua kuhusu Mungu, bado una nafasi ya kujifunza mtu mwingine anazungumza nini kuhusu huyo Mungu. Kile ambacho huyo mtu mwingine anaweza kuwa anakizungumza au kahusianisha na kile ambacho wewe unakifahamu, ndipo unapoweza kuelewa kwamba huyo Mungu anayezungumziwa na yule Mungu unayemjua wewe kuna utofauti gani. Na ikiwa hakuna utofauti wa aina yoyote, basi unaweza kuwa umeongezewa maarifa juu ya kile ulichokuwa unakijua. Kwa kama ulikuwa unajua kidogo na mtu mwingine ukamsikiliza kile ambacho alikuwa anakijua kuhusu Mungu, unaongezea maarifa kukuhusu wewe. Ni kitu cha msingi sana.